Warahmatullahi wabarakatuh. Sijasikia majibu lakini nitaendelea. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Huyu anasema naogopa nakaa kule. Siwezi kuogopa nikaja mpaka hapa kwenye uwanja. Alhamdulillah. Nilisikia hapa watu wanafundishana lugha na nikasikia msomaji akiambiwa ajifunze lugha. Baruk ata Yahweh Eloheinu. Isipokuwa ilikuwa ni Adonai Eloheinu, wanabadilisha ili sijui ni Yehova Witness huyu. Malak Haolam. Yaani manake Baruk ata, blessed are you, O Lord. Malak ni Malik Yaumidin, lakini mkabadilisha mkasema Malik, Malak Haolam, mfalme wa ulimwengu. Swali langu ni hili hapa, mada iliyosimama ni kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, japo wengine wanasema hapana, ndiye Mungu mwenyewe. Hawa watu walioketi hapa, sisi Waislamu tukiondoka watabaki wanavurugana wenyewe kwa wenyewe. Sasa swali langu, hebu kwanza nisomee Wakolosai 1:15. Sikiliza swali kwa makini.
Wakolosai 1:15, maandiko matakatifu yanasema, naye ni mfano wa Mungu asionekana,
Naam. Sasa huyu nafikiri ni Yesu. Unaweza ukaanza juu kama uko na muda. Hapa tunaambiwa naye huyu ni mfano wa Mungu asionekana.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Kumbe huyu ambaye ni mfano wa Mungu asionekana, ambaye ni Yesu, ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
viumbe vyote.
Sasa swali, sisi ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, mpaka we msomaji Bwana Onyango. Lakini firstborn kulingana na andiko hili, firstborn wetu sisi sote ni huyu ambaye ni mfano wa nani? Wa Mungu. Na usisahau maandiko yanasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Sasa huyu alizaliwa vipi ambaye ni mwenzetu?
You got $20? Perfect. That's literally all you need to start trading. Doesn't matter if you've never traded before. Start tomorrow, especially if you're over 50. By
Akamuumba mtu kwa mfano wake. Sasa huyu alizaliwa vipi ambaye ni mwenzetu, na sisi tulizaliwa vipi ambao ni viumbe? Na ni mwenzetu, kazaliwa kama sisi tu. Mzaliwa wa kwanza alizaliwa vipi? Tunataka kwanza tuelezewe alizaliwa vipi. Hilo swali kwa makini sana kujibu. Maana hakuzaliwa kimwili na ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe. Nimemaliza.
Basi huyu naye anauliza simple and clear, hakuna cha tafadhali. Sasa Onyango, swali hilo lazima ujibu. Kama ujibu leo unalala ukiwa Muislamu wewe, sikudanganyi. Sasa.